Hiyo ni kwamba Kenya imejiunga na mpango wa kimataifa wa afya unaolenga kupunguza vifo vya watoto wachanga baada ya kuzaliwa. Hii ikiwa ni kati ya juhudi mpya za kukabiliana na changamoto hii ya vifo vya watoto baada ya kuzaliwa, hali ambayo haijabadilika kwa zaidi ya miaka 15. Mpango huu utakaogharimu shilingi bilioni 11 utatekelezwa katika kaunti 12 zinazochangia zaidi ya nusu ya vifo vya watoto wachanga kila mwaka. Susan Locho anaripoti.
Katika juhudi za kuokoa maisha, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa na wadau wengine imezindua mpango wa Healthy Births wenye dhamira ya kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa asilimia 50 na pia kupunguza visa vya uzani mdogo wakati wa kuzaliwa kwa asilimia 30 ndani ya kipindi cha miaka 5.
This country, women die, children die. 6 times as many children die as mothers.
Mpango huu utatekelezwa katika kaunti 12 ambazo zinachangia zaidi ya nusu ya vifo vya watoto wachanga nchini. Wataalamu wa afya wanasema hatua ya haraka inahitajika, wakibainisha kuwa nchini Kenya watoto wengi wachanga wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kuanza maisha, huku vifo vya watoto wachanga vikiendelea kubaki vilevile kwa zaidi ya miaka 15.
We will work with our teams, with counties, with our partners to ensure that implementation is tracked, gaps are addressed, and progress is real.
We are committing dedicated county funding of 1.2 million US dollars over the next year for newborn health.
Mamlaka za afya zinasema kuwa kuboresha huduma kunaweza kuokoa zaidi ya maisha 47,000 ya watoto wachanga ifikapo mwaka wa 2030. Susan Locho, TV47.